Kupitia sakata ambalo limekuwa likiendelea katika siasa hapa nchini Tanzania ambalo linahusisha chama kikuu cha upinzani yani Chadema, ambacho hivi siku za hivi karibuni kimeonekana kuwatoa katika kuwavua uongozi walokuwa viongozi wa chama na mabaraza tofauti tofauti ndani ya chama hicho, chama kikuu cha upinzani yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa naongelea Chadema. Juzi tumeona mwenyekiti amewavua wanachama na vyeo vyote walivyokuwa navyo katika chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Halima Mdee ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wanawake yani BAWACHA, na pia kina Esther Matiko na kina Esther Bulaya ambao pia walikuwa na vyeo tofauti tofauti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wengine tumeona akiwa katika baraza la vijana yani BAVICHA wakiwa viongozi huko. Sasa hii imekuwa ikileta maneno tofauti tofauti kutoka kwa wanasiasa. As you know, wanasiasa ni watu, of course, watu wa kwenda na hela, kile wanachokiona wanatoka nacho. Sasa safari hii imedondokea kwa katibu mkuu wa chama kikuu ama chama kinachoshikilia dola, yani chama kilichopo madarakani yani CCM, Chama cha Mapinduzi CCM. Katibu mkuu wa chama hicho Tanzania yani Dr. Bashiru katika mahojiano yake amesema ama ameiongelea situation hiyo huku akiwalaumu uongozi ama kamati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wao Freeman Mbowe na katibu wao pia John Mnyika, huku akienda mbali na kusema vyama vya upinzani vimeona faida ya kusimamisha akina mama. Bahati mbaya vyama hivi havina uwezo wa kuwaunga mkono akina mama, havina sifa na havichaguliki. Kwa hiyo akina mama washoka walioko upinzani, karibuni CCM, milango ipo wazi. Huku akionyesha kwamba anapenda kutoa shavu kwa wanamama hao ambao wamefutwa ama wameondolewa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani sio wanachama tena. Hii ni kutokana na kile ambacho viongozi ama kamati kuu ya Chadema imekiita ni usaliti na uzandiki, yani wameonekana kukisaliti chama. Hii ni baada ya kuapishwa last week na spika wa bunge kama wabunge wa viti maalum kwa kile ambacho walisema wao kama kamati ama wao kama chama hawakupeleka majina yoyote katika kupeleka majina yoyote NEC, na majina hayo yamefojiwa, hivyo wao hawakustahili kuapisha, ikizingatiwa kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema hakijakubaliana na matokeo, yani kimepinga matokeo hayo, hivyo wao kama wanachama na makada wa chama hicho cha upinzani yani Chadema hawakustahili kufanya wale waliowafanya. Pia lakini kimetoa room kwao kama watahitaji ama wataona wametereza ama adhabu ambao wamepatiwa kwa sababu hawakuwepo, of course hajapewa nafasi ya kujitetea kwamba kitu gani kiliwapelekea kufanya hivyo. Mwenyekiti alikuwa wazi kabisa, amesema of course waliowaita hawakutokea, hivyo wamelazimika kutoa adhabu hiyo, lakini room iko wazi kwao, kama kuna mtu anahisi kaonewa anaruhusiwa kukata rufaa ama kupinga maamuzi yao ya kamati kuu. Kwa room iko wazi kwa takriban siku 30, wanaweza kaomba radhi na wakarudishiwa wanachama. Kitu ambacho sidhani kama wao kina Mdee kama wako willingly kufanya hicho kitu. Sasa tumeona mwenyekiti ama katibu huyu wa CCM akiwakaribisha kina Mdee chama kikuu ama chama kilichopo madarakani yani CCM, kwamba wao kama CCM wana uwezo wa kuwatumia wana mama hao ambao of course katika mabunge yaliyopita walionekana kuwa chachu ya maendeleo, yani walikuwa watu ambao wakitoa changamoto ambazo zinapatikana ama wakionyesha serikali vitu ambavyo wana fail kama serikali, na serikali ilikuwa ikivifanyia kazi kwa maelezo yake, lakini katibu mkuu wa CCM. Sasa nini mawazo yako kuhusiana na situation hii ambayo inaendelea sasa katika upande wa politics ama siasa za nchini Tanzania? Tumejua ama tunajua tunaelewa kwamba uchaguzi uliisha tarehe 30 na sasa hivi teuzi mbalimbali zimeanza. Je, wana mama hao iwe fursa kwao kuhamia chama kilichopo madarakani yani CCM ili wakaweze kutumika ama wakaweze kupata mashavu huko na wakaweze kuwatumikia wananchi wao kama uongozi wa CCM unavyowataka ama unavyowashauri kwenda huko, ama au wanamama waende chama gani ambacho unahisi labda kitakuwa suitable wao ama kitawafaa wao kama wanamama ambao wamekuwa of course wamekuwa na ushawishi mkubwa kisiasa nchini, na ifahamike kwamba wamewavutia wanamama wengi pia ama wanadada wengi kuingia katika siasa nchini Tanzania. Toa mawazo yako na nini kifanyike kupitia siasa za hapa nchini Tanzania kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine.